Wewe kakako uko sawa kweli?
Kwani ni makosa gani nilokukosea wewe?
Haya, shika. Shika chepe. Shika chepe! Twende tukachimbe mashimo kwa ajili ya kuzika.
Ileta sagala bigwa bigwa bigwa.
Wewe ulisema nikuelekeze na nikufundishe jinsi ya kuishi na mimi, au sio wewe? Tangulia. Pita basi.
Lekagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya.
Samani kaka,
Baluza,
muda ule ulikuja pale kuna maswali uliniuliza. Na pia uliniambia mimi siitwi Mkunde, bali naitwa Zuhura. Inaonekana kuna mengi sana unayajua kunihusu. Tafadhali kaka, naomba uniambie mimi ni nani.
muda gani nimeongea hivyo?
Muda sio mrefu umetoka kuongea na mimi. Na pia uliniuliza kuhusu kitambaa.
Nikakwambia nakivua wakati wa usiku. Na nikakuelezea pia kuhusu ndoto ninazoziota. Sasa hizi tena unasema tumeongea muda gani? Mbona unanichanganya?
Mimi sijaongea na wewe dadangu. Sijaongea na wewe kabisa.
Tafadhali kaka yangu, nakuomba. Kuna vitu vinanichanganya sana katika maisha yangu. Kwa sababu pia kuna vijana huwa nakutana nao. Wananiambia hivyo hivyo ulivyoniambia wewe. Mmoja ananiambia ni mpenzi wangu. Sijui tumesoma wote, nilifariki. Na pia ananiambia mimi siitwi Mkunde, naitwa Zuhura. Kwa hiyo yani hivyo vitu vinanichanganya. Ndio maana nikakufuata wewe kakaangu, unisaidie tafadhali.
Dadangu, mimi sijui kitu cha kukusaidia wewe dadangu. Kuna mganga pale kwa Kibuyu, mwenyekiti, ndo anaweza kukufafanulia haya matatizo yako. Lakini mimi sikumbuke kama nimeongea na wewe. Na kitu kingine, au vijana unasema wewe wanakwambia hivyo, basi ndo anaweza kukupa msaada wewe.
Sawa, nashukuru.
Anaongea ng'anya kweli au ndo ananijaribu? Lakini kama nilivyosema, yani nitakavyoondoka hapa, naondoka na kichwa cha mumewe nimekining'iniza hapa. Sio kunijaribu jaribu kama hivyo.
Siamini kama nimetoka kwenye hili pori mamdogo. Ha! Mwenyezi Mungu mkubwa. Nikae chini maana nyonga mama. Watu wana roho mbaya. Hivi alomweka huyu, maana niongee kwa sauti ndogo, ni mama peke yake au kashirikiana na ule mzee mwenzie Chendu?
Alomweka Ndindi huko msituni ni mama yako pamoja na mzee Chendu. Tena narudia kukwambia, ole wako umwambie mtu yoyote hapa kijijini, ibaki kwa siri. Nimekwambia kama mwanangu tu kwa sababu nakupenda. Usije kumwambia mtu yoyote. Chunga sana mdomo wako.
Hili domo langu nalichukua nalifunga zipu kwenye chupa ya chai. Unaweza ukajikuta unafika huko.
We sema tu, alafu uje utangaze kitakachokukuta, mimi sipo. Kwa sababu hata mara ya mwisho navyoongea na Ndindi aliniambia kuna kitu amekiona kwa Chendu. Haya, nimevaa ile nguo yako pendwa kabisa unaoipenda. Vipi? Nimependeza?
Unapendeza.
Mbona kama upo sawa? Tatizo nini?
Dada, yaani kuna kitu kinaniumiza sana moyoni mwangu.
Kitu gani hicho?
Hiki kitu nitakwambia, ila usimwambie mtu yoyote.
Mimi ndo msiri wako. Langu lako, lako langu. Wewe ndio nilokuachia ziwa. Haya, kuna nini tena? Haya, jambo lako nikamwambie nani? Haya, niambie tatizo nini?
Hivi unakumbuka Damsini alivyoniagiza kwa mzee Chendu?
Nakumbuka.
Nilienda nyumbani kwake.
Ni nini ambacho umekiona katika mji wangu? Ole wako, kinywa chako kifunguke na kumwambia mtu yoyote. Kitakachokukuta usinilaumu.
Ikagana yombe na malangwano.
Nilivyoingia ndani nilikuta chumbani kwa mzee Chendu maiti.
Maiti? Haya. Maiti hiyo ni ya nani? Maiti ya nani ndugu yangu?
Maiti yenyewe ni ya babake MKUZA.
Ikawaje? We Nindi, niambie ikawaje?
Ya babake MKUZA.
Ah, usiongee kwa nguvu.
Ya babake MKUZA.
Wewe, hebu usiongee kwa nguvu, niambie ikawaje?
Chendu yapo.
Ah, Chendu yuko hapa kuzingua. Wewe niambie bwana ilikuwaje?
Ya babake MKUZA. Ya babake MKUZA.
Ongea kidogo kidogo, ongea kidogo, ongea kidogo kidogo.
Chendu yapo.
Wewe ongea kidogo kidogo. Ikaje? Nihadisie bwana. Wewe Nindi. Ndivyo. Natoka hapo alianza kupiga kelele na kukimbilia msituni. Na ndio maisha yake yakaanza kuwa msituni. Kwa hiyo mpaka mimi naondoka mjini, nimemwacha ndugu yangu yuko msituni. Kwa hiyo na wewe usipochunga huo mdomo wako hautokuwa msituni tena. Kama sio kisimani basi kaburini moja kwa moja. Kama unavyomjua mama yako Chendu sio watu wazuri. Sijui umenielewa.
Baba ana roho mbaya. Akarefuki. Yaani zinamdidimiza. Yaani Mungu wangu naogopa.
Na mimi naondoka leo. Naondoka mjini. Naenda kumchukulia nguo baba yako mdogo, maana toka alivyokuja nguo yake ni ile ile moja, kauka nkuvae. Kwa hiyo nitaenda mara moja alafu nitarudi. Ila mwanangu, ukimwambia mama yako mimi simo, nije tu nitaambiwa mwanao kapotea, aonekani, nitalia, nitamshukuru Mungu. Sababu mdomo huwaga unaponza kichwa. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mamangu. Nenda zako mjini ukapumzike kuinama.
Mimi na rafiki yangu. Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu, ninaendelea vizuri.
Unaendelea vizuri na wakati nakuona kabisa upo sawa.
Kawaida tu, lakini
Unajua mimi na rafiki yangu, wazee wa zamani walisema fungate haliumizi kuni. Pia vile vile maumivu ni funzo. Nikisema hivyo nakuwa namaanisha kuwa hiyo hali unaendelea nayo sasa hivi haiko sawa. Kila mwanadamu ameumbiwa majaribu. Na hili pia unalopitia sasa hivi ni jaribu lako. Kwa hiyo hutakiwi kujidhuru wewe wala kumdhuru huyo mtoto ambaye yupo tumboni.
nikisema nakuelewa nitakuwa nakudanganya, lakini mpaka sasa ninajaribu kukuelewa tu. Kiberiti, ni muda mrefu sasa mtungi umekosa ngata. Kichwa changu kimeelemewa na mzigo mzito. Moyo wangu ndio umejawa na majonzi kila kukicha. Ni mimi tu. Sawa, kila mmoja na matatizo yake, ana majaribu yake ambayo anapitia kwenye ulimwengu huu, lakini mimi kwangu yamezidi. Leo nina ujauzito wa kakaangu. Je, mimi nitakapofikia hatua ya kujifungua, huyu mtoto ataniita nani?
Samahani shemeji, umetuambia tuchimbe makaburi. Kwani haya makaburi ni ya kina nani? Na wamekufanyia kitu gani hasa kikubwa hadi tunaanza kuchimba makaburi kwanza, ingali wao bado hawajafa?
Hilo unalochimba wewe namwandalia Kipindura mdogo wake na mzee Chendu. Na lile ambalo anachimba Kulabwa ni la mtoto wa Kipindura. Lakini kuna la tatu litakiwa lichimbwe pale, litakuwa la mzee Chendu. La nne litafata. Unajua la nani hilo? Hilo litakuwa la kwangu mimi. Kama nikishindwa kuwaua hawa, inatakiwa mimi nizike kule. Kuna swali lingine?
Lipo. Kitu gani hasa walikifanya hadi nafikia kuwa hukumu kama hivi?
Walinichukulia kitu kikubwa kwangu chenye thamani, hivyo mimi nawalipia. Endelea kuchimba.
Sawa, mimi ni mama, ataniita mama na nitafurahi sana pale atakaponiita mama. Lakini je, Mkuza atamuita nani? Mimi Mkuza nitamuita nani? Namwomba Mungu sana anisaidie sana, lakini pale nitakapojifungua mtoto wa kiume nitamuita Mateso. Lakini pia pale atakaponijalia nikajifungua mtoto wa kike nitamuita Shida. Pamoja na yote, kuna jambo moja tu ambalo linaniumiza, linanitesa. Naona haya mengine yote niliyoyapitia ni afadhali. Kibiriti, Kavungu wangu, pale atakapogundua mimi ni mjamzito, atakubali kunioa kweli? Ataridhia kabisa kutoka ndani ya moyo wake? Dhahiri unajua jinsi ninavyompenda, unajua, lakini hii ni ngumu. Najaribu kuvaa viatu vyake, naona havinitoshi. Nasema hivyo kwa sababu siku zote utamu wa chai ni sukari, lakini pale inapokosa rangi haina thamani. Ndio mimi sina thamani tena kwa Kavungu wangu, sina.
Rafiki yangu Memena, ukiikumbuka moja ukaisahau sifuri, basi unakuwa sio msomi mzuri wa hisabati. Sogea nikunong'oneze.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako nguno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogintale na malangwano yo nogintale. Nogintale na malangwano yo nogintale. Obize wacha wafufuliwa bano balechokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegalo chwadondo chandolo balyo. Ileta sagala mbigwa bigwa bigwa. Yabizile gagala mbigwa bigwa bigwa. Mungu twina gengu nani bigwa bigwa bigwa.